Ni barabara zilizogeuzwa mito na mafuriko yanayoshuhudiwa kaskazini mashariki mwa nchi, hasa kaunti za Mandera, Garissa na Wajir. Mshirikishi wa eneo hili John Otieno alizuru barabara ya Modogashe Garissa na kujionea uharibifu wa mvua kubwa ambayo imewaacha zaidi ya watu 30,000 bila makao.
There are areas that are not accessible by road. Even delivering assorted food items is not possible by road, especially in the area of Mandera.
Otieno anasema serikali inafanya kila juhudi kuwafikia wale walio na mahitaji mbalimbali ya misaada, ila uchukuzi unasalia changamoto kuu.
Government, together with the development partners, are taking measures to make sure that we are able to save life. Through Red Cross, we have started delivering non-food items to those who are in camps. In Garissa town, we have 4 camps with over 1,000 people.
Wasafiri walilazimika kukatiza safari zao na kukesha barabarani kama anavyoeleza dereva huyu.
Sasa vile tulikuja tukakuta maji ni mingi, tukaovia kama ile kaportion kadogo kalikuwa kamebaki, labda kamekuwa swept away. Tukasimama hapa sasa. Sasa tukiwa hapa ndio tukapata ripoti ya kwamba Jilago hiyo kadaraja sasa imeenda hiyo tayari already, wacha hii hiyo ingine sasa imeenda.
Nilikuwa naenda Wajir, tunaona barabara mvua imenyesha, barabara imeona imeharibika, gari haipitiki na tumehangaika, tuko na watoto.
Kaunti ya Mandera imeathirika zaidi huku watu 7 wakiripotiwa kusombwa na mafuriko na hata baadhi ya miji kama Elwak ilizamishwa. Otieno ametoa wito kwa wenyeji kuendelea kuchukua tahadhari. Timothy Simwaruni.